Kijiwe Nongo hapa mabasi stendi ya mabasi ya Mafinga mjini Mafinga. Karibu sana, na anaendelea kuzungumza na mashabiki wa Young Africans hapa. Yeye anaivuta maiki kwa ukaribu kweli kweli, anautaka kweli kweli. Bwana, ngoja tuzungumze naye tujue anataka kusema nini. Bwana, mambo vipi?
Mambo shwari kabisa.
Bwana, kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Karim Benzema, jina la utani naitwa kiukweli naitwa Karim Rashidi.
Bwana, jina la utani Karim Benzema, la ukweli Karim Rashidi.
Ndio.
Bwana, maoni yako, unaonaje wapinzani siku ya leo?
Mimi sina mbwembwembwe wala mbwambwambwa. Mimi lazima niwatie kazi yani, lazima niwatie goli. Kama wakikaa vibaya naweza kuwapiga leo tarehe 8 mwezi wa 8 nikapiga goli 8. Kwa sababu na uhakika na kikosi changu, yani sina hata moyo wa umi, yani na uhakika kuwafunga. Kwa sababu gani? Mabeki wao wale na striker zangu mimi pale mbele hawezi kugusa. Huu moto ni mgumu sana kuugusa.
Bwana, ukiambiwa uanzishe kikosi chako, namba mbili tu, golini unaanza na nani? Lakini pia na ushambuliaji unaanza na nani?
Mimi wachezaji watatu tunawajua. Kuna Diarra,
Ehe.
Aziz Ki na huyu boy mmoja huyu anaitwa Dube, usajili wa kisasa.
Bwana, ndivyo ambavyo
Ndio hao tu hao basi.
sawa. Ngapi leo?
Leo hawakikaa vibaya na wapiga tatu kwanza.
Wakikaa vibaya tatu kwanza, wakikaa vizuri
Tatu kwanza, wakikaa vizuri na wapiga 4.
Bwana, wakikaa vibaya wanapigwa tatu kwanza, wakikaa vizuri wanapigwa nne. Hizo ni tambo za mashabiki wa Young Africans, wana tambo kweli kweli. Ngoja tusogee tuone mashabiki wengine wanazungumza nini, tuone wanachokisema. Bwana, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Zakaria.
Shabiki wa timu gani?
Yanga.
Bwana, mashabiki wa Yanga wameendelea kutawala kweli kweli. Bwana, mchezo wa leo unatazamaje kama shabiki wa Yanga?
Kiujumla ninaweza nikasema mchezo unaweza kawa ni mgumu, ila ni mwepesi kutokana na mbinu za kiufundi za walimu wote wawili. Kwa sababu kwanza Yanga ni timu kubwa imesajili, lakini pia Simba imesajili. Kuna uwezekano mkubwa ukawa ni mchezo mgumu kwa sababu Yanga anaweza akawa ni mwenyeji wa muda mrefu, kwa maana kocha Gamondi ni mwenyeji na alishakuwepo msimu uliopita pamoja na kikosi. Ukiangalia msimu uliopita karibu kikosi chote anacho. Lakini Simba amefanya mabadiliko makubwa ya usajili. Ameanza benchi la ufundi kwa maana ya makocha pamoja na wachezaji kiujumla. Kwa hiyo siwezi kusema moja kwa moja kwamba Yanga anaweza kauchukua mchezo kwa sababu nikiangalia rekodi sichezi na rekodi, lakini Simba amekuwa bora sana kwenye michuano hii, sana sana kwenye ngao ya jamii mara nyingi anakuwa akichukua. Licha ya kwamba Yanga anaweza akachukua, lakini Simba amekuwa ni mwenyeji wa ngao ya jamii.
Bwana, amezungumza kwa uzuri kweli kweli akitoa takwimu juu ya ubora wa vikosi vyote viwili. Ni kweli Simba Sports Club kwenye ngao ya jamii ameweza kuchukua taji hili mara 10, wakati Young Africans akichukua mara 7. Na Simba na Yanga wameweza kukutana kwenye fainali 9 ambazo Simba akichukua mara 5 na Young Africans akichukua mara 4. Timu zingine ambazo ziliweza kufanya hivi kwenye mashindano ya ngao ya jamii ni Azam ambaye alichukua mwaka 2016 akimfunga Young Africans pamoja na Mtibwa Sugar. Bado tunaendelea kutamba na kuendelea kuzitoa tambo za mashabiki kwenye Mkeka Sports ya Alama Online TV. Tunaendelea kusogea kwa mashabiki kuweza kujua nini matarajio yao kuelekea kwenye mchezo wa siku ya leo, na tutagusa michezo yote ya nusu fainali, Azam dhidi ya Coastal, Simba dhidi ya Yanga. Bwana, mambo vipi ndugu yangu?
Safi safi.
Kwa jina unaitwa nani?
Naongea na Okra ni Nyomoza.
Shabiki wa timu gani wewe?
Unyama unyama.
Bwana, shabiki wa unyama unyama Msimbazi, ubaya ubwela.
Bwaya bwaya kama wote.
Bwana, nini maoni yako kuelekea kwenye mchezo wa siku ya leo?
Mimi naona leo hii tunawakanda kweli. Kwa sababu waliokuwa wanamuogopa amerudi. Kibu Dennis Prosper. Lazima wakande, lazima wakande. Kwa sababu kwa nini nasema hivi? Kwa sababu Kibu asipokuwepo wanakuwa na furaha. Sasa hivi naona wanajitamba kwa sababu amechukua Baleke na Chama. Lakini naona sio tatizo. Na sisi tumesajili. Kwa mfano kuanzia goli kipa hadi safu ya ushambuliaji tuko vizuri. Kwa mfano pale kikosi yani kiko vizuri vizuri vizuri. Namba moja mimi kwa mfano naweza kumwanzisha Musa yule Musa tokea Gine. Namba 2 yupo Shomari Kapombe, 3 Mohamed Hussein, namba 4 Shabu Karabu, 5 yupo Shemaloni, 6 Ukajefa, 7 hapo naweza nikamleta Joshua, 8 Fernandes napatikana Man U pekee, hata amekuja Tanzania. Nambari 9 yuko Mkwara, 10 anaitwa Toua Charles, 11 ni yule mkandaji.
Bwana, unaona ukitoka na ushindi wa goli ngapi siku ya leo?
Leo mbili zinatosha, mbili zinatosha.
Bana, mbili zinatosha. Wataniona wamekuwa wakizitaja juu ya hapo. Kwa nini nyenye mnaishia kwenye namba ndogo?
Kwa sababu msimu uliopita ile tano tuliteleza tu, lakini msimu tumejipanga kwetu na wakanda. Kama msimu uliopita walijitamba, lakini dakika za mwisho tukawapiga kwenye mkojo wa penalty.
Lakini bado mnaishikilia ngao hii. Msimu mwaka jana mmeweza kuchukua ubingwa wa ngao ya jamii kwa mikwaju ya penati. Hiyo ilikuwa ni ligi kuu soka Tanzania bara. Pengine inaathiri nyenye kwenye michezo ya ngao ya jamii pamoja na kupoteza ile michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara.
Hamna, naona hakuna athari yoyote kwa sababu sisi tuliwapiga kwenye kombe, tena kombe la ngao ya jamii, wenyewe wakatupiga kwenye point 3, si ndio? Lakini pale ulipokuwa unaona pale 5 zile tulikuwa tunakaribiana point au tulikuwa tunakaribiana kwa maana hiyo, lakini walipotupiga tungejipanga, hata kombe tungenywa la ligi kuu.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.